Achia hicho kizazi, ita kizazi chako. Haijalishi ni mwanaume, haijalishi ni mwanamke, kamata kizazi chako, ita.
Kwa jina la Yesu, moto wa Roho Mtakatifu sasa unakwenda kutawala. Moto wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni moto wa Roho. Roho Mtakatifu tawala, Roho Mtakatifu tawala, Roho Mtakatifu hudumia watoto wako katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu.
Hicho kizazi ita isione aibu, ita, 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 tapika, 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 tapika. Adui wa msalaba huyo mtapishaji amekamata kizazi cha yule mwanamke, anaitawala, anatumia moto, unapita, unapita, pita kwenye miguu, pita kwenye miguu, washa moto, washa moto, washa moto kwenye miguu ya mwanamke. Achia hicho kizazi, achilia uzazi ya kizazi chake, achilia
Kwa jina la Yesu Kristo. Sasa Bwana Yesu anakwenda kukomboa kizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu na cha nne. Damu ya Yesu inakwenda kukisafisha. Damu ya Yesu inakwenda kukirejesha.
kwa damu ya Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Natamka sasa hicho kizazi kiwe moto, kiwe moto. Haya maumivu yote unayosikia, chomoka kwa damu ya Yesu. Chomoa, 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 chomoa hiyo roho, chomoa kwa damu ya Yesu, chomoa maumivu, chomoa, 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 chomoa.
Nyanyua mikono yako. Njoo hivi juu juu. Njoo mbele hivi. Njoo mbele. Moto kwenye hicho kizazi, moto kwenye hicho kifua, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wanyanyueni hao, pelekeni pale mahali mchungaji kiongozi aliko. Jamani, nyanyueni haraka wengi. Pelekeni pale mchungaji kiongozi aliko. Huyo anatumika vibaya sana huyo mtoto. Anatumika huyo mtoto. Mbaneni.